Wanasema hayawi hayawi, ni leo si leo, ni leo si leo. Kiambu hoye! Kanairo hoye! Kajiado hoye! Hebu mnisalimie hewani jameni, nione watu wa Kiambu, Nairobi pamoja na Kajiado. Sasa mimi kwanza nataka niseme asanteni sana, leo tumefika hapa. Na mimi nataka niwaeleze young people, program hii tulidesign na tulisema ya kwamba hii ni program ya vijana kati ya umri ya miaka 29 na kukuja chini mpaka 19 years. Nyinyi mnanielewa? So this is a program designed for the young people of Kenya. Jambo la pili nilisema ni kwamba hii program iwe ni program ya mtu kujituma. Sio lazima umjue mbunge ama governor ama chief ama mtu yeyote. Hii program ikuwe transparent, hii program ikuwe accountable, tuwachane na brokers, tuwachane na watu wa hapo katikati. We said this program must be transparent. This program must not be subject to patronage. Sio lazima ujulikane. Na mimi nataka niulize wangwana wa Kiambu na wale wa Nairobi na wale wa Kajiado. Mimi nataka niwaulize, wewe, kama kuna mtu hapa aliulizwa pesa ahongane ndio awe kwa hii program, tafadhali unijulishe, kwa sababu tulisema hatutaki ufisadi na hatutaki kujuana. Sio lazima umjue chief ama MCA ama mbunge ndio uwe kwa hii program. Mimi nataka niulize, kuna mtu hapa amelipa pesa ndio akuwe kwa hii program? Kuna mtu amelipa ndio akuwe kwa hii program? Tulisema jambo la pili, hii program si program ya siasa. Hii program ni ya biashara. Nyinyi mnanielewa? Kuna mtu hapa ameulizwa wewe ni wa chama gani ndio ingie kwa hii program? Kwa ile maswali ilikuweko hapo, mliambiwa what is your political party? Mliambiwa kama wewe ni wa no term. Mliulizwa kama wewe ni wa one term. Uliulizwa kama wewe ni wa two term. Uliulizwa kama wewe ni wa long term. Tunaelewana? Mimi nimesema hivi, kuna siku tutapangana mambo ya siasa, na hiyo iko na siku yake, itatangazwa na IEBC. Kwa sasa tuko na kazi ya kufanya. Kwa sasa tunataka tupangane na mambo ya maendeleo na mambo ya kupangana na biashara na mambo ya kupangana na ajira. Vijana hoye, mnanielewa? Na nasema hivyo ndio mtu asiwachanganye, mtu asiwachanganye na maneno madogo madogo. Pesa ambayo tumeweka katika hii program ni shilingi bilioni 5.5. We are going to give 5.5 billion to 110,000 young people in this program from the age of 29 years and below. Na tunasema hivyo. Why are we saying that? Pia nilisema katika hii program pia usiulizwe kama uko na certificate ama huna certificate. Usiulizwe kama uko na degree ama huna degree ama diploma. Tulisema kila kijana, hata yule alimaliza standard 8 hakupata nafasi ya kusonga mbele, anajumuishwa kwa hii program.
Hata yule bahati mbaya aliwachia shule form 1 ama form 2 ama form 3 ama alienda form 4 hakupita vizuri ama alipita vizuri hakupata nafasi ya kusonga mbele, pia na wao tunawataka kwa hii program. Nyinyi mnanielewa, my friends? Because wakati tulisema mpango ni bottom up, we were serious. It was not a slogan, it was a plan. Kwa sababu tulisema pale chini kuna watu hawajasoma vizuri, pale chini kuna watu wamemaliza standard 8 hawajasonga mbele, pale chini kuna watu waliwacha form 4, sio kwa bahati yao, sio kwa makosa yao. Kuna mwingine hakupita form 2, sio kwa makosa yake. Pia wao ni Wakenya na ni lazima serikali yetu ya Kenya iwashughulikie. And ndio sababu tumeweka hii program deliberately, intentionally, so that we can reach young people who are disadvantaged, young people who may not have gotten another opportunity, young people who may not have any skill, young people who may not have as much education as they may have wanted. Nyinyi mnanielewa jameni? And that is the purpose of this plan. Jambo la pili, hii mpango hii itafikia vijana 820,000. This Nyota program is a program that will reach 820,000 young people in Kenya. Unajua mara nyingi, mimi nataka niwaeleze, unajua mara nyingi nimesema, na mimi nitauliza mawaziri hapa. Tumesema ya kwamba tumeweka mpango kamili. Vijana wanafanya kazi katika ile program yetu ya affordable housing na markets na hostels. Watu wengi wananiuliza, hawa vijana nusu milioni wako wapi? Wengine tumewaambia ya kwamba Kenya hii in the last 3 years tumetuma vijana nje ya Kenya kupitia kwa mpango yetu ya export of labor, National Employment Authority wameprocess vijana nusu 530,000 wameenda nje ya Kenya kufanya kazi. Wananiuliza wako wapi? Na hii ya Nyota, kwa sababu tungetumana hii pesa bila ya kuwaita hapa, lakini nimewaita hapa makusudi, ndio wale wananiulizanga maswali, hawa vijana unasema umewapatia pesa wako wapi? Sasa mimi nataka niwaambie ndio hawa wako hapa, na kila mtu hapa atatoka na pesa yake. Vijana hoye! Vijana hoye! Na ndio mimi nataka niwaeleze vijana, this is your moment, this is your chance, this is your opportunity to move forward, to make the step for us to change Kenya. Kenya hii, we are going to change it one step at a time, one program at a time, one cohort at a time. And I am confident that we are going to change Kenya in our lifetime. Mimi nawaeleza vijana, leo hapa tumewaita vijana 14,000 kutoka kaunti ya Kajiado, kaunti ya Kiambu na kaunti ya Nairobi. Na kila mmoja wenu hapa leo, wewe weka kwa bajeti yako, sisi tuko na wewe, na we are not just giving you money, we are also going to train you. We are also going to mentor you. We are going to work with you. Unajua, it is not enough for us to give you money. Kila mmoja wenu nyinyi mnamjua. Ulipata pale kwa mtandao ukaambiwa kuna program ya Nyota. Wewe mwenyewe kwa simu yako ukajituma, ukatuma message, ukafuata maagizo, ukafuata taratibu, ukaitwa, ukaenda kwa verification, ukatoka hapo ukaenda kwa training, ukatoka hapo umekuja hapa kuchukua pesa yako. Ukitoka hapa leo tutafuatana na wewe, Tutakufuata tujue hiyo biashara umeenda kufanya inafanya vipi. Tutafuatana na wewe tujue ya kwamba vijana hoye, yes. Allah, kwani mnafikiri ati tunawachana leo? Mambo bado. Nyinyi mnanielewa? Tutaambatana na wewe tujue hiyo biashara yako inaendelea namna gani, tutakusaidia namna gani, kama iko na matatizo tutakusaidia kurekebisha namna gani, mpaka biashara yako ifaulu, ndio tuwachane na wewe. Vijana hoye, tunaelewana? So this is not just about money. This is about young people and their future. We are going to train you. You have already undergone business training for 4 days. We are going to follow you up with more training. We are going to follow you up with more mentorship. And we are going to stand by you, walk by you until you succeed. Na vile vile mimi nataka mjue hiyo 50,000 bado itahitajika pesa zingine. Tutakueleza mahali utaenda kutafuta pesa ya kuongezea, ndio ukisonga mbele unasonga na sisi. Vijana hoye! Vijana tunaelewana? Na mimi nasema hivi, nasema hapa nikiwa mbele yenu, this is not about politics, kwa sababu mi naona watu wengi wanaongea mambo ya bure ya siasa. This is not about political parties. This is not about politics. This is not about the next election. This is about this generation and the next generation and the future of our country. For a very long time, everything we do is about politics and about the next election. And that is why we never succeed. This time round, we are running programs that are not about politics, that are not about the next election. We want to focus on how to move Kenya to the next level. And I am confident that we are going to move this country to the next level. As we do this, tunajua ya kwamba we are focusing on the people of Kenya because the people of Kenya is the biggest asset, is the biggest resource that we have. Ile rasilimali kubwa tuko nayo ni watu wa taifa letu la Kenya. It is more than gold, it is more than silver, it is more than oil, it is more than everything, the people of Kenya. Na ndio sababu hiyo mimi nataka niwaeleze vijana. We are spending more money in matters education. Na tunasomesha wananchi wa taifa letu la Kenya kwa sababu that is how we sharpen our human capital. That is how we empower our communities and our society and our nation. Nikiongea na nyinyi leo hapa, 30% ya pesa zote za Kenya zinaenda kwa elimu, kusomesha watoto wetu, kufanya training, kufanya skilling na kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. And I want to assure you that we are going to make sure that no Kenyan, no young person, no child in Kenya is left behind as we train, as we teach all our children. It is the reason why in the last 3 years we have built 23,000 new classrooms. In the last 3 years, we have hired 100,000 teachers. In the last 3 years, we have rolled out a new student-centered model that makes sure that bursaries, that scholarships are distributed on merit, making sure that no child in Kenya is left behind. And that is why we need to move together. Na sababu tunatumia pesa nyingi kusomesha Wakenya, pia we must think and we must plan on what happens wakitoka shule, what happens wakitoka university, what happens wakitoka college. And that is why in this administration we have a deliberate, intentional plan on how to engage young people when they get out of college, when they get out of school, when they get out of university. And that is why we have designed 4 programs.
ya kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira. Shida kubwa ya Kenya mahali pote ni vijana hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Vijana wengi hawana kazi, ni kweli ama si kweli? Na kazi haiwezi kupatikana, kazi inapangwa ndio ipatikane. It is the reason why we rolled out housing. Watu wengi walikuwa wananiuliza, wewe nani alikuuliza mambo ya nyumba? Kila mtu anaweza kujenga kwake. Oh, tuko na manyumba kwetu, sijui nini, sijui nini. Mimi nataka niwaeleze the reason why we engage in housing is because any developed country that understands how to create jobs is that you invest in public infrastructure. One of them is housing, which creates many jobs. Na ndio sababu hiyo leo nikisimama hapa, tuko na vijana nusu milioni, and by the end of this year we will be having 1 million young people working in our housing program, in our markets program, and in our hostel program. Wewe ukitoka hapa uende hapa Jogoo Road, utakuta vijana maelfu wako katika program yetu ya housing. Ukitoka hapa uende Kiambu, tuko na manyumba tunajenga Kiambu 20,000, vijana wanafanya kazi kwa program ya housing, tunajenga masoko hapo, tunajenga hostels hapo. Ukienda Kajiado, uende Ngong hapa, tunajenga nyumba 5,000 hapo Ngong, vijana wanafanya kazi, wako kazini. Half a million young people in Kenya are working. Wale ambao hawakukuwa wanafanya kazi, wakati nilisema ya kwamba tunafanya housing, watu wakasema huyu mtu, oh, sijui Zakayo, oh, sijui nini, oh, sijui nini. Lakini leo vijana nusu milioni wanafanya kazi. Plumbers, carpenters, electricians, engineers, architects, masons wanafanya kazi leo. Nyinyi mnaelewa ama mnielewe bwana? Waswahili wakasema ukiona vyaelea, kazi haipatikani, inapangwa ndio ipatikane. Nyinyi mnanielewa? Vijana mnanielewa? It is also the reason why as I stand here today, nikisimama leo, vijana 530,000, kwa sababu niliwaeleza we are going to roll out fiber optic in Kenya. We have already rolled out 30,000 kilometers of fiber optic. Tutaweka environment. Tumeondoa mambo na kupanga vizuri mambo ya digital jobs. The largest business process outsourcing company in the world, inaitwa Teleperformance, has set up office in Kenya. Today, our ICT hubs are creating jobs. Our Jitume labs are creating jobs. Our ICT hubs and Jitume centers are creating jobs. Our business process outsourcing companies, kama ni CCI hapa Thika, are creating jobs. Kama ni hiyo ingine inafanya kazi hapa industrial area inaitwa Summer Sauce hapa creating jobs. Mimi nataka niwaulize vijana, mbali na program ya Nyota, you can also access employment in different facets. Mutua yuko hapa. Let me ask my minister Mutua akuja asimame hapa. Huyu muungwana anaitwa Alfred Mutua. Yeye ndio waziri wangu, anapanga mambo ya export of labor. Anapanga vile vijana wataenda kufanya kazi Marekani, watafanya kazi Ujerumani, watafanya kazi Ufaransa, watafanya kazi UAE, watafanya kazi Qatar. Mimi nilikuwa Qatar in December. In the last 2 years, 15,000 young people from this country have gone to Qatar alone. Wanafanya kazi pale, wanatuma dollars inakuja nyumbani Kenya. Mheshimiwa Mutua, patia huyu mtu microphone. Mimi nataka uambie hawa vijana na wale wengine ambao hawako hapa, mpango ya export of labor. Wewe, mpango ya export of labor. Wale vijana ambao hawako hapa leo waelewe.
so that they know that apart from these young people who are here, apart from these 14,000 who are sitting here, there are another 530,000 outside Kenya who are working the same way these ones are working.
Thank you, Excellency. Unajua kuna nchi ambazo wana kazi na hawana watu wa kufanya kazi. Na hapa nyumbani hatuna kazi za kutosha na tuna watu wengi. Kwa hivyo these countries need Kenyan labor. Na hivi sasa kuanzia kufikia leo asubuhi tulikuwa na watu 538,000 people have traveled. Na kila siku, Mheshimiwa Rais, 450 to 500 people are traveling through our airports and we are monitoring for work overseas. Kwa hivyo ni mpango ambao nawaambia kwamba tumelainisha mpango. Sasa the National Employment Agency is ensuring that only registered companies are taking you overseas. Nataka kuambia, ikiwa mtu atakwambia anakupatia kazi ya kwenda ng'ambo na anakwambia unaenda na visitors visa, huyo ni mkora. Unapaswa kwenda na an employment visa. Usikubali kwenda ati unaenda na tourist visa, ati unaenda kupewa kazi. You'll end up in slave labor in a different country. Kwa hivyo usiende utulilie kule, do your due diligence. Kama kampuni haiko kwa mtandao ya National Employment Agency ama kwa ofisi ya labor, wachana nayo, usiwapatie pesa, ujipange. Thank you, Excellency.
Mimi nataka wale ambao wanatusikiza na hawa wapeleke ujumbe kwa wale wako nyumbani. Hao unapaswa kujua nani ndio upate hiyo nafasi ya kwenda kufanya kazi nje ya Kenya. Unapaswa kujua nani. Ama hizo nafasi iko kwa mtandao, kama ile nafasi ya hawa kufika hapa ilikuwa katika mtandao, na ni mtandao gani?
Unajua, ukiangalia katika hali yetu ya serikali, National Employment Agency, ukienda pale ugoogle tu National Employment Agency NEA, nea.go.ke, utapata kampuni zote ambazo ziko na kazi, lazima zijiandikishe hiyo kazi, na utaweza kuangalia hii kampuni ina kazi ya utafiti, ina kazi ya uendeshaji magari, una kazi ya kupika, una kazi ya kuosha, and you look at the details of that company and you talk, you call that company and watakusikiza. Isitoshe basi, ofisi yangu pia ina mpango wa kuzunguka katika nchi yetu ya Kenya kupeleka hizi kazi na hao agents karibu na watu, wananchi tofauti, vijana tofauti katika nchi yetu ya Kenya, uweze kujiandikisha ukiwa karibu. Kwa hivyo wewe subiri, tunakuja.
Asante. So let me tell you, the same way wewe si ulituma 254, eh? *254#, si ndio? Pia you can do the same. Sio lazima ujue Mutua, sio lazima ujue MCA ndio upate nafasi ya kwenda kufanya kazi nje ya Kenya. Mnanisikia? You can go to the website of National Employment Authority, which is a government website. And we have told any company that wants to hire people from Kenya, they must put their opportunities on the government portal. Na ni kwa sababu tunataka wale wote ambao wataenda ng'ambo, sisi kama serikali tuwajue, kwa sababu watapitia kwa program yetu ya National Employment Authority kupitia website ya serikali. Nyinyi mnanielewa? That is how to apply. You don't have to know an MCA, you don't have to know the chief, you don't have to know Mutua, you don't have to know the people working at NEA. You just need to Google yourself na utafute hiyo ajira na ufuate taratibu. Vile ulifuata taratibu ukafika hapa, ukifuata taratibu utajikuta unafanya kazi ng'ambo. Nyinyi mnanielewa? Vijana hoye! And as I talk to you, we have 538,000 as of this morning Kenyans working abroad.
8,000.
And it is a deliberate. Unajua hapo nyuma kulikuwa na wakora wengi walikuwa wanaendesha hii biashara. Wanaibia watu pesa, wananyang'anya watu pesa, kuja, lipa 100,000, lipa 200,000, nitakupangia kazi. Unakuta huko umepelekwa, wewe umekuwa slave.
Lakini kuna nafasi za kweli, and that is why tumeweka hizo nafasi zote katika website ya serikali ya National Employment Authority. And I wish we had Edith, the CEO, atakuja awaeleze so that vijana wa Kenya wajue ya kwamba serikali ya Kenya inawapangia nafasi ya ajira. It is deliberate, it is intentional. Tafadhali unaweza keti chini, Bwana Mutua.
Asante.
Umesikia huyu muungwana vile amesema? Jambo la tatu, pia tumesema vijana wapate kazi pale kwa mambo ya mitandao. Mimi nataka niulize Waziri Kabogo akuja hapa. Yeye ndiye anapanga kazi kule kwa website, kwa mitandao. Pale kwa mitandao tuko na vijana, as we talk to you, tuko na vijana 300,000, 300,000 that are working on the digital platform. Mimi nilikuwa hapa Ruiru na ule mbunge King'ara. King'ara ako wapi mbunge wa Ruiru? Huyo kijana huyo Simon King'ara. Nilikuwa na yeye pale Tatu City nikienda kufungua kampuni ya CCI. Inaajiri watu ngapi hiyo kampuni ya CCI, mheshimiwa?
6,000, Mheshimiwa Rais.
6,000 in one building, na wanafanya kazi, kampuni ziko Marekani, lakini wanafanya hiyo kazi wakiwa hapa Ruiru, wanalipwa pesa. Kampuni ya Teleperformance has opened office here. Young people in Kenya, you have an opportunity to work on our digital work ecosystem without having to know anybody. You can assign yourself, you can work through the internet. Waziri, hawa vijana wata apply kwa hizo nafasi kwa njia gani?
Mheshimiwa Rais, asante. Kuapply kazi katika digital programs ni rahisi. Kuna ICT Authority, ingia kwa website yao, utajiajiri pale, utaanza kazi mtandaoni.
And what spaces are available? How far are we on the establishment of digital hubs and that kind of thing?
Mheshimiwa Rais, zile ambazo zinaendelea saa hii ambazo zinafanya kazi ni 350 katika TVETs na community. Pia zile tunajenga na wabunge ni 400 ambayo inaendelea sasa, 70% complete, na tunakisia ikifika mwisho wa mwaka 1450, moja katika kila wodi ya Kenya itakuwa na digital hub.
What is your target? We now have 300,000 young people working on that space, either in the Jitume labs or in ICT hubs or in business process outsourcing companies. What is the target from 300,000?
Mheshimiwa Rais, umesema vizuri hapa ni 300,000 sahihi, 300,000. Na hao ni wale wanaajiriwa katika BPOs za wale wamekuja. Tunatarajia, Mheshimiwa Rais, tunaweza fikisha milioni 1 in another 14 months, kwa sababu umesema tusingoje wale wageni waje waanze. Hata hawa vijana akiwa Meru wanaweza chukua floor moja ya nyumba, tuwasaidia kukodisha ili tuwasaidie na kompyuta waweze kufanya hiyo kazi mashinani.
Asante sana waziri. Now, that is the space we are creating. So it is not just this space that we are creating with Nyota. On the platform ya Mutua ya export of labor, we have opportunity. On the space ya our housing, markets, hostels, construction, we have opportunities. On the space established by Kabogo and his team, we are spreading the fiber optic so that we can hire more young people, so that we can bring them onto the digital jobs ecosystem. And we are refining the law so that it becomes much more easy for companies to set up in Kenya and hire more young people from Kenya to work globally, because we have the best human capital. Ukienda kampuni yoyote uulize kati ya Mwafrika mwingine na Mkenya, Mkenya anakuwa nambari moja kwa sababu Kiingereza yetu ni mzuri, hatuhitaji supervision. Proceed.
Mheshimiwa, pia kuna muhimu kuambia Wakenya hawa kuwa simu smartphones saa hizi zinaundwa hapa Kenya.
Milioni 5 so far imeundwa hapa Kenya na bei ni kuanzia 6,000 mpaka 8,000. Kwa hivyo tunasonga vizuri. Mimi pia ukiniruhusu Mheshimiwa Rais, mimi nikiwa kijana pale Mombasa nikitafuta ajira, nilisikia watu wanalalamika kuwa simu za siku hizi zile za kubofya hazifungiki. Ile ilikuwa ya kudial, ulikuwa unaweka kifuli pale. Nikaona nafasi ya kuweza kuunda maboksi ya kufunga simu. Nikatafuta 15,000, usiniulize vipi, nilipata tu namna hiyo. Nikaingia mahali jua kali Mombasa, nikaanza kuunda zile maboksi. From 15,000, I swear to God, I made 350,000 in 2 months. Kwa hivyo inawezekana.
Asante sana.
Asante.
Thank you very much. Nafikiri Kabogo amesikia ati kuna majamaa wanasema ati 20,000 ni pesa kidogo. Ati kuna majamaa wanasema ati 50,000 ni pesa kidogo. Mimi nataka niwaeleze wale majamaa, poleni, hamuelewi, kwa sababu pengine nyinyi hamjakaa mahali hawa watu wamekaa. Kuna watu wakipata 20,000 watabadilisha hii dunia. Kuna watu hapa wakipata 50,000 dunia yao inabadilika. Wewe ambaye uko na milioni, please usituonyeshe madharau. Wewe relax na milioni yako. Wacha mimi nipambane na hawa jamaa wapate 20,000, wapate 50,000, wabadilishe maisha yao, Kenya iweze kusonga mbele. Tunaelewana jameni? Na sio makosa yao. Unajua kuna watu hawajalala njaa siku moja. There are people who have never slept hungry, so they don't know what sleeping hungry means. There are people who have never lacked 500 shillings or 1,000 shillings. They don't know the value of 500 or 1,000. That is why they want to insult us on 20,000 or 50,000. We want to tell them, please give us a break. You know, there are people who value 50,000. These young people have not come here kwa mzaha. Kwani kuna mtu hapa amekuja kutembea tu hivi hivi? Si mimi ni watu wa kujituma? And you know, mmekuja hapa mkijua mahali mnaenda? Ama mlipotea njia nyinyi? Mlipotea njia ama mmekuja hapa mkijua mnaenda wapi? Si ndio? So we want to tell them please, na hiyo siasa pelekeni mbali. Sisi tuko hapa kufanya biashara. Tutaongea mambo ya siasa baadaye. Mwisho, mimi nataka niwaulize my friends, watu wa Kiambu, Nairobi na Kajiado. Leo hapa tumekuja kufanya, we have 820,000 young people tutawashughulikia. 110,000 ni kama nyinyi. Another 90,000 tunataka kutafuta vijana ambao hawana kosi yoyote. Tuko na vijana walimaliza shule, tuko na vijana hawakumaliza shule, lakini hawana skill, hawana course, hawana ujuzi yoyote. Hawa vijana 90,000 tunataka tuwatafute. Tumewaambia wajiandikishe kwa mtandao. Hawa vijana tutawachukua, tutawalipia pesa ya kufanya mtihani, tutawalipia pesa ya kufanya course, na tutawapatia pesa kila mwezi shilingi 6,000 waweze kwenda shuleni na kurudi nyumbani mpaka wapate ujuzi in 6 months. Nyinyi mnanielewa? So wale ambao hawajakuja hapa, mimi nawaambia we are looking for you. Kama wewe unajua kijana huko nyumbani ambaye hakuna kosa ako naye, pengine alimaliza standard 8, pengine alifika form 2, form 3, form 4, lakini hana course yeyote, sisi tunawatafuta, we want to train them, ndio hata na wao pia wapate nafasi ya kuchangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Vile vile tuko na category ingine ya tatu. Hiyo category ni vijana ambao wanafanya kazi mechanics, masons, carpenters, painters, tailoring. Kuna mrembo pale anafanya kazi kwa saloon, lakini hana course, hajafanya course, lakini anajua kusuka nyele.
Hajafanya kosi yeyote lakini anajua kutengeneza makeup. Hajafanya kosi yeyote lakini anajua kutengeneza gari. Hajafanya kosi yeyote lakini anajua kuunganisha stima. Mimi natafuta hawa vijana kwa sababu mimi nataka niwapatie certificate. Serikali ya Kenya itakulipia mtihani, serikali ya Kenya itakulipia course, itakulipia mtihani kwa sababu we are saying this, we are calling it recognition of prior learning. Huyu ni mtu tayari ni electrician, lakini hakuenda shule, alienda tu hapo kwa mjengo akahangaika hapo mpaka akajua electrician. Sasa tunataka hata yeye akuwe na certificate, ndio akienda kwa mjengo ingine asiulizwe maswali, anapatiana certificate, anaingia kazi, affordable housing, anasonga mbele. Mtanisaidia kutafuta hawa vijana jameni? Mtawaambia wajiandikishe kwa *254# pale kwa nyota. Mtawaeleza wale hawana certificate wajipange hapo, mimi nitawalipia, serikali ya Kenya itawapanga. Tumekubaliana? Alafu ya mwisho, tunatafuta vijana, kina mama, single mothers, nani wote tunatafuta 600,000. We are looking for 600,000. Mnanisikia? 600,000 kwa sababu tunataka hawa pia tuwafanyie training, pia tuwafanyie capacity building, kwa sababu tunataka wafanye biashara na serikali. Tuko na biashara kubwa unaweza kufanya na serikali, serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti, lakini kuna watu wengi wanajaribu kufanya hiyo biashara wanashindwa. Ni kweli ama si kweli? So we want to train them, we want to empower them so that they can do business with government. Tuko na biashara ya karibu shilingi bilioni 220 na serikali, and we want to get young people, we want to get single mothers, we want to get women, we want to get people living with disability so that we can build their capacity, we can train them, and we can access them to government procurement opportunities so that they can too contribute to the business environment in the Republic of Kenya. Tutasaidiana hivyo jameni? Tutasaidiana hivyo? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Vijana hoye! Vijana hoye! Si tulisema leo ni leo, na mambo karibu inakaribia. Mambo karibu inakaribia, si ndio? Si hii ni ile siku na masaa ndio haya. Ni sasa ama sio sasa? Ni sasa sio sasa? Ni leo si leo? Na kama sio sasa, ati kama sio sasa, ni sasa hivi. Muko tayari? Muko tayari? Naona mko chonjo sana. Ngojeni. Sawa sawa. Ngojeni kidogo, ngojeni kidogo. Kila mtu amebeba simu yake. Kila mtu amebeba simu yake. Sikizeni. Hii pesa tunawapatia leo pale kwa pochi la biashara, si ndio? Mimi najua wengi wenu muko na Fuliza, si ndio? Wengine hapa muko na Hustler Fund, lakini hii pesa si ya kulipa Fuliza na si ya kulipa Hustler Fund. Hii ni pesa ya biashara, si ndio? Tuko pamoja? Tafadhali, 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 tuketi, tuketi boss. Keti, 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 keti. Sawa sawa. Sikizeni my friends. Hapa sasa si mtaenda kufanya biashara kila mmoja wenu. Kama unataka sasa kuongeza biashara, sawa sawa, pia tumekuwekea pesa Pale kwa Hustler Fund inaitwa Bridge. Wewe unaweza kwenda pale, unaweza kukopa 50,000, 100,000, 150,000. Hii pesa nataka mnisikize vizuri, nataka mnisikize vizuri, sawa sawa. Sitaki mchanganye mambo, sio? Hii pesa tunakupatia leo sio mkopo. Hii ni pesa ambaye tunakupatia, sio ya kulipa. This is not, hii ni pesa inaitwa grant from the people and the government of Kenya. Sawa sawa. Na mimi nataka niwaeleze, hii pesa serikali ya Kenya italipa World Bank, lakini hii pesa serikali ya Kenya tunawapatia for free. Wewe utaenda kufanya kuanzisha biashara yako, lakini uko na nafasi sasa. Ukishapata hii pesa 50,000, hapo mbele sasa unaweza kwenda kuongezea kwa kukopa. Unaweza kuongezea hapo kwa Hustler Fund. Na hapa Hustler Fund hakuna security inatakikana, hauhitaji logbook, hakuna title deed, hakuna kujuana, we don't have to know anybody. Sijui kama tunaelewana, si ndio? Hapo unaenda tu kwa dial simu yako hapo, unajipanga panga hapo, bora ukope na kulipa. Pale kwa Hustler Fund sasa hakuna grant, pale unakopa na kulipa. Na mimi nataka niwaulize, si kila mtu hapa ako na account ya Hustler Fund? Kuna mtu kwani mnataka kuniambia kuna mtu hapa hana account ya Hustler Fund? Si kila mtu ako na account ya Hustler Fund? Hebu nione wale wako na account ya Hustler Fund. Kila mtu. Lakini nyinyi niwaulize, mumelipa? Kuna wenye wamelipa eh? Kila siku, wacha niwaeleze, every day shilingi milioni 30 inakopwa kwa Hustler Fund every day. Na sasa nitaongeza pesa kwa Hustler Fund ili hii 50,000 ukitaka kuongezea kukopa 10,000, 20,000, 50,000, utaenda pale kwa Hustler Fund ukope, uendelee na biashara yako. Mko tayari? Tumekubaliana? Let me tell you this, I want clarity. Si ndio? Hii pesa ni pesa yako. Wewe tunakufuata. Leo unapata 25,000. Ukisonga songa, sisi tutakuja tukueleze, rekebisha hapa, tutakuongezea another 25,000. Ukisonga songa, wewe mwenyewe utaenda kukopa hiyo pesa ingine huko kwa Hustler Fund, tukisonga na wewe. And we are going to assist you, we are going to mentor you, we are going to train you, we are going to follow up with you mpaka tuhakikisha kwamba kila mmoja wetu amefaulu. Na mimi nataka niwaulize magavana, my friends, the governors are here. Magavana hoye! Mimi nataka hawa governors ndugu zangu wakuje na dada zangu wakuje hapa mbele, kwa sababu hii biashara tutafanya kazi pamoja na wao. Haya,